Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Sawa, bahati nzuri au mbaya, papapa ndo uko naye huyu ndani.
Ndio.
Inawezekana labda mwanamume ana tabia si nzuri, kwa kutoa mdomo na maneno ya hivi mwanamke, mwanamume anaweza kurekebishika tabia.
Yes. Mwanamume ubongo wake haujachakatwa. Yaani haukuchakatwa kuelekezwa ama kupokea mafunzo kwa mke kwa ukali. Atazidi dharau. Ata bwana we unachelewa, unaenda kuhunika tuko na wanawake zako, mhuni mkubwa wewe.
Kesho anazidi.
Mwanamke atahisi siku ya kaja nimemshushua vizuri, akahisi kwa njia ile ndo atambadilisha. Hapana, mwanamume ndo anamwambia mimi sina adabu, endelea kufanya bwana mambo hayo. Wallahi lazim. Mwanamume somo lake halifahamu kwa ukali na adhabu au kumdhalilisha au kumtolea siri zake. No, no, no. Kwa hiyo mwanamume hawezi kumbadilisha. Mwanamume anaweza kubadilika kama nilivyowahi kukwambia siku moja, mawasiliano hali tatu: mawasiliano ya kawaida ya watoto, mawasiliano ya familia na mawasiliano ambapo mke na mume wako peke yao. Na pale mwanamke anajishusha, mume wangu hapa unaniacha peke yangu, wewe ndio tegemeo langu, unaniacha nani mimi wa kunifariji mume wangu? Usifanye, unaniumiza Salu, unaniumiza Hassan. Taratibu taratibu, basi bwana, sisi ninaenda kwa rafiki yangu, basi kesho nitarudi. Na mabadiliko mwanamke akubali tu, yanakwenda taratibu taratibu. Kumfungia milango, kumtukana, kumfungia nguo zake, kwenda kwenu. Mwanamume anakutafsiri wewe muhuni tu, hujaleleka tu, hata kama naye hana adabu. Umeelewa vizuri eh?
Kwa nini iwe hivyo?
Yes, kwa sababu sisi tunahisi, na ndivyo ilivyo, na ndivyo alivyotuumba Mungu, tunayemuoa awe submissive 100%. Utiifu wa mwanamke ndio utakaomtuliza mwanamume. Mwanamume hatoboi kwa mwanamke mtiifu, hatoboi.
Hivi Mwalimu Hassan, haya ukiyasema wanakuelewa?
Naam. Hivi sasa hivi kila mtu ataijua. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Unajua nini? Nakusudia nilikuwa nataka niseme kitu.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.